Mamangu.
Halo?
Nipo hospitali hapa, mama ameanguka ghafla.
Mama kafanyaje?
Hela ya matibabu, lakini kidogo afadhali hali yake ipo. Halo. Tena kwambie kama alivyokuambia mdogo wangu. Mama yuko hospitali ameshapata nafuu. Nimesharuhusiwa, tatizo hela amemaliza. Naomba tutumie. Halo.
Ah, mama. Mbona mpaka sasa hivi?
Ah,
Upate wapi huo usingizi wenyewe mwanangu?
Tatizo lako ndoto ambazo unazoziwaza hazipo katika methali wala nahau. Haya, leo katika pita pita zangu nimebahatika kupata kiredio, nikaona bora nikuletee uwe unakisikiliza, kinakuburudisha, kukuchangamsha. Mara mara zote huwa unakuwa mpweke.
Asante sana mwanangu. Ulijuaje kama nakipenda? Mbona kiredio chenyewe sio kipya? Usije ukawa umekwapua huko.
Ah, mama, mbona unapenda kunikatisha tamaa? Eh? Labda tu nikwambie, haijalishi ni njia gani nitatumia, ili mradi tu nikutafutie furaha. Kama naiba, nakaba, naua, hiyo kwangu mimi hainiathiri chochote kile. Ninachotamani mimi kuona wakati wote na muda wote ukiwa na furaha. Sijui umenielewa mamangu.
Nakupenda sana mwanangu. Na ndio maana nakuambia ukweli. Ishi vizuri na walimwengu. Na usitamani cha mtu. Eti kwa kisingizio unaikomboa familia. Baba, cha mtu mavi hakiliki bwanangu.
Ah. Lakini mama, mimi ni kijana maskini sana ambaye nimeamua kuzitumia nguvu zangu mimi mwenyewe, na kuhusu kesho yangu bado sijui.
Kibanio, kila king'aacho usizanie ni dhahabu mwanangu. Na mtaka nyingi na swaba upata mwingi msiba baba.
Unamaanisha nini? Kwaje boss?
Safi, niambie bwana.
Ah, fresh lakini sio fresh sana.
Aha. Nipange.
Ah, mwanangu mguu unauona hapa yani na kipengele kishenzi. Yani niko nataka unisaidie kiasi cha pesa kidogo hivi, lakini hapa na simu nicheki kidogo hivi. Mwenyewe utaniambia.
Mwanangu, hizi kazi hazina hela mwanangu, mimi nakwambia ukweli mwanangu. Yaani kwa hii kazi ninavyoiangalia hapa labda nikauze kioo tu, hapa labda nikupe 40,000 tu mwanangu.
Mwanangu 40 utakuwa umeua kishenzi yani. Sikia nikupange. Mimi naelewa nini ambacho unamaanisha, lakini mwanangu 40,000 sio kitu chochote kile. Mimi niko naomba unisaidie kama laki hivi, kwa sababu yani hapo nakwambia mwanangu na mitihani kishenzi yani.
Da. Unajua Kibanio wewe mshikaji wangu sana, afu muda mrefu sana unajua. Alafu tumefanya madili mengi sana mimi na yeye. Mimi nakuamini mwanangu. Sema labda cha kukusaidia hapo sasa hivi kwa laki sina mwanangu. Mimi cha kukusaidia hapo labda nikutumie 40,000 tena nikutumie na kutolea. Kwa sababu hizi kazi hapa hazina hela, mimi nakwambia ukweli. Yaani hapa cha kufanya hii protector.
Eh, hiyo protector.
Sasa hapa cha kufanya mimi nitoe protector nikauze hii kioo hii 40,000. Hizi hazina faida mwanangu. Mimi sina kwambia haya body tu, hamna kitu hapa. Namba yako si ndio ile 21 au?
Eh, hiyo ndo namba yangu.
Basi mimi itabidi nikutumie hiyo tu ndugu yangu. Sababu hii simu hapa sio deal wala nini. Au sio?
Fresh.
Nikufanikishie mchakato 06. Nifanikishie mchakato. Tayari. Fresh.
Ah, sure fresh.
Au sio?
Kweli. Sema mwanangu yani sijui yani nieleze vipi, lakini yani pesa mwanangu yani sifanyi chochote anapokuambia yani mpaka sielewi yani. Ndio maana
Sasa mimi ndo nakupa makavu. Yaani ungetaka kazi ya maana mbona ungepata pesa ndugu yangu? Mimi nakupa makavu mwanangu. Hiyo inatosha.
Alafu mimi nachofanya mimi ni kioo tu nataka kuuza. Kioo chenye 40,000 tu.
Basi poa mzee, ngoja basi niwahi.
Haina noma mwanangu.
Poa, madili mengine tuta, au sio?
Poa poa. Haina noma.
Poa. Hello. Sasa kuna kiasi cha pesa hapo na kutumia sasa hivi. Lakini kama nikifanikiwa nitakuja huko huko hospitalini. Ikishindikana nitakuja nyumbani. Vipi lakini mama yuko sawa? Basi sawa, nakutumia sasa hivi. Sawa.
Weka.
Kunywa kidogo mama.
Weka chini.
Kidogo tu.
Weka, nitakunywa baadaye, saizi sisikii kunywa maji. Mdomo wangu mchungu, sitaki. Kakako Kibanio yuko wapi?
Pole. Hapana mama, mimi sijui alipoendelea na mani sasa hivi atarudi.
Wifi yako?
Wifi upo ndani?
Naomba nitie.
Uko sawa lakini? Kweli? Wifi! Wifi! Njoo mara moja. Utakuwa sawa. Useme basi hivyo unanitisha mama. Abe.
Mwanangu, nawapendeni sana. Ninawapenda wanangu kupita maelezo. Na mimi ninachokiomba kwenu, mpendane zaidi na zaidi.
Sawa mama.
Ila kitu kimoja nakuomba umwambie mume wako, hii biashara ya wizi mimi siipendi, aachane nayo kabisa. Mtakuja mkaachana, yaani atakuacha wewe peke yako, yeye akiwa ameshakufa itamweka mahali pabaya. Yaani aachane kabisa na tabia hiyo, sipendi. Umesikia mama? Akija mwambie.
Nakuelewa mama, nitaongea naye.
Haya.
Nitaongea naye mama. Ah, wifi niko ndani.
Ah, sawa. Mama. Usifanye mama, usifanye hivyo bana, unanitisha.
Hapana.
Mama.
Umefanya.
Mama. Uko sawa? Mama vipi?
Ipo sawa mwanangu.
Kaka usilie.
Maila. Anifa. Mama.
Unaona sasa mama yetu sasa hivi yupo sawa. Acha kulia basi. Unajua wewe ndo mwanaume katika hii nyumba.
Hapana, mimi silii. Mimi silii.
Kaka tunaona machozi kaka.
Hapana.
Jikaze mwanangu.
Mbona mama yupo sawa?
Yupo sawa. Mwanangu.
Na mama.
Nimempa maelezo mke wako. Atakwambia. Ila tu hizo biashara zako mwanangu sizipendi. Achana nazo kabisa. Itakukosa mwanangu.
Mama, mimi naelewa nini unamaanisha. Najua stori zitakuwa ni zile zile tu.
Lakini unafahamu hali ya maisha nyumbani ambayo tunaipitia. Na mimi nipo katika utafutaji. Ah!
Mwanangu, sio utafutaji wa mwanangu.
Mama basi.
Sipendi nimuone anapoteza maisha.
Basi, basi mama.
Kwani nampenda Kibanio.
Basi.
Hebu nenda kanichukulia kiredio changu na huko ndani.
Basi mama, useme hivyo.
Basi kanichukulia hiyo basi iko kiredio eh?
Lau. Njoo hapa. Lau ndugu yangu. Nasikia saizi umejiunga na kikundi cha Kibanio.
Nani kakwambia hizo habari bro?
Usitaki kuniambia nani ameniambia hizo habari. Mimi nafahamiana na watu wangapi hapa? Mimi nawe nani mkubwa? Anayejua vizuri huu mji. Kibanio yule toka tunafika hapa ni mtoto ambaye ni mtukutu tangia kiko kidogo. Mpaka saizi amekuwa kijana. Naona saizi ndo amekuwa rafiki yako ukipita huko mtaani, Lau Kibanio, Lau Kibanio. Mimi kwenda kusikia hata taarifa hizo mbovu mbovu. Njia unayoenda mdogo wangu, nisikilize, nisikilize. Njia unayoenda, mimi nakwambia utapotea. Utakuja kupata matatizo. Mimi hata nisangaike na wewe.
Hizo taarifa za kweli bro.
Sema taifa sio za kweli. Mnaishi vibaya hapa mtaani, ndio maana nazipata hizo taarifa. Hizo mnachafua hata madhehebu ya watu kutengeneza hizo rasta. Mnajiita eti mnafanya kazi, yaani sijui hata nisemaje.
Brother sikiliza, mimi nishakuwa tayari mtu mzima, sawa? Naomba tusifuatiliane. Tusifuatiliane kaka.
Lau. Lau. Lau.
Matumaini yangu kidogo una uafueni wa afya.
Kibanio mwanangu,
Naam mama.
naamini wewe ni shujaa wa kweli katika maisha yangu, lakini endapo itafikia kikomo cha wewe kutafuta pesa, sitamani wala kuona wewe unapata pesa kwa njia isiyo halali. Bado nakupenda mwanangu.
Mama, naelewa na nafahamu nini unamaanisha, lakini mimi niko tayari kuriski maisha yangu ili kuhakikisha wewe unakuwa salama. Niko tayari kufanya lolote lile kwa wakati wowote na nyakati yoyote zile ili kuona tu mama yangu unakuwa salama na sio kitu kingine kile. Na kuhusiana na mimi, naomba usiwaze chochote kile kuhusiana na mimi. Ni heri wewe.
Usalama wangu ni wewe tu utakapokuwa salama. Si unajua mimi na pressure mwanangu. Utaniua.
Nafikiri huu ndio muda sahihi wa kunielezea kuhusu historia nzima ya baba yangu.
Hebu kamtoe mdogo wako kwanza ndoo. Kanichukulie na dawa zangu huko ndani.
Sasa.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Hivi Isa, mbona sikuelewi? Yaani naona kama unanichenga chenga, hutaki kunipa hela yangu. Kwa nini?
Hivyo mwanamke, hiyo ndo salamu eh? Mzigo wako wenyewe hujauzika mpaka sasa hivi, afu unakuja hapa unanipigia pigia kelele, si ndo maana yake? Kama vipi nikurudishie bomu lako uondoke nalo uende kauze mwenyewe.
Sina maana hiyo.
Unajua nina matatizo, ndio maana nahitaji sana hiyo pesa. Wala sina maana mbaya.
Basi unaangalia watu wa kuongelea maneno. Alafu pia unaangalia maneno ya kuongea kabla hujaanza kuongea. Bomu lako halijauzika, kulikiuzika nitakushtua, nitakuja kuchukua mzigo wako.